Hii nyumba sasa hivi mkiangalia imefunikwa na damu ya Yesu, na hakuna kitu ambacho itakuja kuwatendekea. Okay, naona mmeenda vizuri, kila kitu imeenda poa. I hope sasa hivi mmepaki mkiwa na amani. Naona mama, kijana, mko na furaha. Furaha inatembea kutembea. That's why mami nilikwambia nikiwa na wewe wacha kuwa na haraka. I hope mimi nitakutengenezea kila kitu na mambo yako yatakuwa straight. So usiwe na kila kitu. Sasa hivi angalia, umepata nyumba yako, umepata gari yako, umepata pesa ambazo hata kama sio sote ama ni sote umepata.
Yes. Okay.
Na hizi vitu ambazo zimepaki usikuwe na wasiwasi nazo.
Okay.
Mimi niko hapa. Na nilikuambia nitakuweka mahali utakuwa na furaha, hata ukirudi mahali ulikuwa furaha bado itaendelea kufanya nini? So ona sasa hivi kijana hata sijui kama sasa hivi anafurahia kufurahia. Unaona vile anafurahia?
I will thank God for everything.
Eh? Sasa hivi anakimbia mahali anahisi pedi sita, atoe zile vitu zote akuja hapa. Hata sijui kama atatoa.
Wapi?
Eh?
Yeah, you should shift now.
Tabidi tu nimekuja ama nikae tu hapa, manguo niwache huko.
This is your house.
Ama
So unaona? So mimi ni
You should shift and come here.
kitu nilikuwa nawaambia. So mtakuwa wapole kwa zile mali ambazo zimepaki.
Yes, Daktari, yes.
Mi niko na utaratibu wa kuzifuatilia na mtaweza kuzipata sote.
Okay. Okay.
Msiwe na wasiwasi yoyote.
Thank God for that. Thank God.
Kijana, so acha nikuje kwako. So kwa hii mambo vile imetendeka ama vile hii shughuli imefanyika, ni lipi ambayo ungeliweza kuliongelea ama kulizungumzia?
kuhusu nini?
Wewe angalia vile mambo yametendeka tangu babako na mamako mdogo wakudanganye uende kudate mamako bila wewe kujua. Angalia vile mambo yamekuwa. So ni lipi la kusema ama wewe umeona mpaka sasa hivi mahali tumefika, kuna usaidizi ambao wewe mwenyewe umepata ama bado uko pale pale?
Yeah. Yeah. First of all, nataka kushukuru everyone wenye ametusaidia nifike mahali nimefika hapa. First of all, nakushukuru wewe kwa kusaidia mama yangu kupata mali yake yote.
Yes, Daktari. Thank you.
Na pia wewe tunakushukuru tena kwa kufungua macho na kujua nini imekuwa inatutendekea. Unaona, kama si wewe hatungekuwa tunajua that which Christine Kenya amekuwa akifanya.
Yes.
Unaona, so you opened our eyes, you helped us through these issues.
It was not for Daktari.
Umetusaidia all the way, hata kama ulikuwa umekasirika, saizi tukakubembeleza ukarudi na umesema hautatuachilia. And the same thing here again, umesema tena hautawachana na sisi hadi senye mama yangu hapa amepata mali yake yote. Hiyo nakushukuru sana kwa sababu without you tungeendelea na hizi mambo bila sisi kujua. Unaona, tungeanza kuendeleza tabu huku na sisi hatujui what we are doing, you know?
Imagine.
So because of you all, tunakushukuru tu. Hata sijui mama atakushukuru aje, mi sina uwezo, but I hope my thank you reaches you. I'm thanking you because of everything. Sahii bado najua ningekuwa kwa bedsitter, but now I'm happy. I'm home. You know?
This is our house now, my son. You can sit and enjoy it.
Yeah.
Let those people go and disappear in our lives.
That's from my side. Yeah, that's from my side. That's what I can say.
Okay, hata mimi nimesikia vizuri wewe mwenyewe kuongea haya maneno, kufurahia kwa hata kama huku unajua mimi nimekuja nimekufafanulia, nimekufungua.
Yeah.
Na all the way haya yote sio nimefanya kwa kupenda kwangu, nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Oh, yeah.
Yeye kuna sababu ambayo ilikuwa imefanyikana haya mambo yote yafanye nini yatokee, lakini yeye amenitumia nyinyi tena kurudi hali ambayo mama na kijana yake ama mama na mtoto wake anafaa kukaa.
Yes. Yes.
Yes.
So I hope ile mambo ingine imebaki ni aje.
Yeah.
Niko na nitawasaidia na mtapata mali yenu yote. Nyinyi na mama ndio mtaangalia. Kijanangu, mama, So sasa hizi vitu tunafaa kufanya nini na nini, mpangane na I hope kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
Yes, everything will be okay, Daktari.
Yes, yes.
We thank God for you.
Mama.
Yes, now because I have my properties, my head is so relaxed. I feel so good. I'm so happy, even I don't know what to say. I can afford even to smile. Hey, what we have gone through, God, I thank God. I thank God, and I thank you, Daktari, for everything. I appreciate so much for the work that you have done. And I beg you, Daktari, please, even the others' properties, the way we have got this property back, please make sure that I get all my properties back. Even the plots, all of them, and my cars, all of them. Yes, that is what I can tell you, Daktari. But I'm so, so, so thankful for you and God for everything.
Yeah.
Mama, nimekuelewa. Na wewe mwenyewe unajua Mungu ndiye ametupa kila uwezo wa kufanya jambo lolote, na sisi tunamshukuru Mungu.
Yes.
Mungu ndiye muweza wa kila jambo, na Mungu ndiye ametufungulia tukaona ile siku ya leo, na Mungu ndiye ametuwezeshea sisi kufika hapa mahali sasa tumefika.
Yes.
Na mimi kitu ambacho naweza waambia, sitawaacha mwanguka kwa yale mashida ambayo mmeangukia ama kwa yale mashida ambayo mmepitia.
Yes. Yes. Yes.
So sasa hivi kitu ambacho naweza waambia, mtaendelea kuwa na furaha.
Yes, we are happy. Very happy.
Na mama, kwa lile kosa ambalo lilikuwa limefanyikana isijirudie tena.
Yes.
Sasa angalia kijana yako vile vitu amekuwekea.
Never, never.
Wewe mwenyewe umesema unakuja kurudi. So rudi ukifocus nini ambacho mnafaa kufanya na kijana. So kama nyinyi wenyewe kuna hayo mashamba ambayo yamenunuliwa, kama unataka kwenda kujenga huko, kijana atoka hapa, hii milioni 9 kutoka chini mpaka juu, ninyi wenyewe mtaamua.
Yeah, we are going to see what we are going to do, Daktari.
So mimi nitafanya my best, nitawaonyesha mashamba. Na kitu kingine kabla tutaonyesha mashamba, I appreciate you.
Yes.
Juu wewe mwenyewe ulikuwa umesema akina Omondi wamenyang'anywa everything, lakini umeona ango ni vyema kwa yale vitu ambazo walikuwa wameweza kumpatia
Yeah, for bringing up my son.
isiweze kufanya nini, uweze kumwachia, na umemwachia kwa roho.
Yes. Clean heart.
So mimi nakushukuru kwa hilo, na Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukuinulia kwa jambo lolote ambalo utakalifanya.
Amen. Amen.
Mungu atakuonekania na Mungu atakuwa saidi zako.
Amen. Amen. Thank God.
So usijali na kila jambo. So haya mambo mengine mimi niachie, mimi najua jinsi ya kufanya.
Yeah.
Kijana, kuna kitu kingine ambayo ningetaka kuongezea.
Mm-hmm.
By the way, hata kama kijana amefukuza papa yake, lakini alikuwa na utu kuwa huu ni papa yangu.
Mm-hmm.
Na umesikia amesisitiza akisema baba. Kwa sasa hivi mama hakutaki hapa, nenda.
Mm-hmm.
Mengine tutakuja kuzungumza na wewe, nitakuja kukutembelea.
Yes.
So vile kijana amelelewa na baba, bado anafanya nini? Anampenda.
I know that. I cannot separate them, but my properties, Omondi to be there, never.
So nakupa kongole sana kwa kuwa bado namkumbuka papa yako, bado mama yako yuko hapa sasa. Yule ambaye alikuwa amekaa na yeye hakuwa mama yako mzazi wa kuzaa. So mama yako wa mzazi wa kuzaa ndio huyu hapa. So mtaendelea na yeye maisha, muendelee kukaa na yeye na I hope kila kitu itakuwa sawa.
Everything is going to be okay, Daktari. Don't worry. Yeah.
So daktari, nikuulize, so utaensure like they won't come back here wakuje waanze furugu and all of that.
Trust you.
You're going to protect the mother and the son.
Mama wakiwa wamepaki hapa na kijana wake, wale waende.
Okay?
Kuna kitu ambayo watakuja kufanya. Si mnakumbuka wao ni waanga wakubwa sana.
Mm. Yeah.
So hii nyumba sasa hivi mkiangalia imefunikwa na damu ya Yesu, na hakuna kitu ambacho itakuja kuwatendekea ama wao wakuja kufanya, ama kuna jambo ambalo wameplania kuja kulifanya.
Mm. Also, that is why you are going round. The time that you go in the round, you are cleansing the house.
Yeah. Yeah.
Okay?
So hii nyumba nimeweza kuikinga na hakuna jambo lolote watakuja kulifanya.
Mungu wenyewe akikuja kufanya atamwambia hapo mtawezana kweli. Hapo sasa hivi nimeifunika na damu ya Yesu Kristo.
Thank you.
So Madam Amina, umesikia? There is nothing yenye utakudisturb kwa hii nyumba, you'll be much comfortable. Au utapata yani kitu yote inakusumbua akili. And in case, just call me, but I'm very sure as long as daktari ameongea na mdomo wake, there's nothing that will happen to you.
Fine. Thank you so much, Doctor.
Be assured on that.
I appreciate so much. You see, I'm calm. Because of the work you have done for me, I don't know how I'm going to appreciate you. But I thank you so much. I thank God. I thank you. I don't know. But don't worry. I know how I'm going to compensate you. I'm not going to leave you like that, Doctor. That one I can assure you. But make sure, please, I get all my properties, all of them.
Mama, nimekosoa na nimekuahidi kwa ule uwezo ambao Mungu ameweza kunibariki nao, hakuna jambo ambalo nitaenda kuliachia nje.
Okay.
Ama juu sasa hivi nimekusaidia, umepata pesa zako, umepata nyumba yako, umepata gari, hizi zingine nifungie.
Nice.
Nitaenda kukusaidia kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa yale mali ambao wewe mwenyewe ulikuwa umeanza sio ulikuwa umeanza yale mali ambao ulikuwa already ulishanunua.
Okay.
Umenunua nyumba, umejenga nyumba, umenunua shamba, umeanza biashara, sote mama, mimi nitaenda kukuwekea na utazipata zote, na hakuna kitu ambacho mimi nitaenda kuacha nje.
Yes. Thank you, Doctor.
Kama tumepata shamba na kama ni hilo shamba, kuna kitu ambayo itaniambia hili shamba tuwezi tembea, mimi nitakuonyesha kwa umbali, nikwambie shamba ndio hili, hili ndio shamba lako.
I'll appreciate that. Okay.
Lakini mengine niachie mimi nifanye, kama kuna mambo haya yamefanyika na ni mabaya, nitamaliza na shamba lako utaendelea nalo.
Okay. Thank you very much, Doctor.
So kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
Kijana, I think wewe mwenyewe unajua yale mashamba ambayo baba alikuwa amenunua.
Anasema he only knows moja maliko, but the other two hajui mahali zilibaiwa.
He doesn't know.
Okay, usijali. Hizo zote nitafanya ka.
He has to go and talk to the father so that he can agree to go and show us. But I don't want to see his wife near my property. I don't want to see that woman again, ever in my life.
Usijali mami.
Yes.
Kwa kuwa kila kitu iko na mpangilio. Hakuna haja ya kwenda kuuliza baba yake hizo mashamba ziko wapi. Na mimi hiyo ndio kazi ambayo imenileta hapa kufanya, ni make sure nimewasaidia na mmeweza kupata hayo mashamba. So baba waja baki mahali ameenda, mimi nitafanya kazi zangu, haya mashamba yatakuja yataonekana na nyinyi mtaona.
Okay.
Documents zote mimi nitawaletea na
Okay.
Yeah.
nitaweza kuzibadilisha kwa majina yenu.
Okay.
Sasa hivi kama hizi documents za nyumba, za magari zote nyinyi ndio mko nazo, mimi nitawabadilishia kwenda kwa majina yenu.
Thank you. Thank you so much. Okay. Thank you.
Na vile tutamaliza hivi, hiyo ndio procedure ambayo tunataka kufuata.
Thank you, Doctor.
Na usijali ati mimi nitaleta wakili, don't worry. Mimi niko na utaratibu ambao wa kufuata.
Okay.
Na sisi tuko na hayo vitu, hizi ni vitu ambazo nimefanya.
Okay.
Mimi najua vile tunabadiliza, na usijali kama wale mmewafukuza wameenda.
Okay.
Mahali watahitajika, mimi najua vile jinsi ya kuwaleta.
Okay. Okay, Doctor. Thank you.
Na kama ni mahali wa kusaini, wao watasaini. Na tutabadilisha kila kitu, bora kila kitu iko hapa.
Yes. Okay.
Na kila kitu itakuwa sawa.
Okay, Doctor. Thank you so much.
Sijui kama mlikuwa na jambo la mwisho la kumalizia, ndipo sisi mtusindikize tu mkaweze kutoka.
I just want to say thank you so much for all the work you have done for us. God bless you. And we thank God for everything. Thanks for getting my properties back. I am so thankful. I don't know how I'm going to tell you, Doctor, but I'm so happy. You don't know how the happiness that I have in my heart, it's only that you cannot see. But I'm so happy. I'm so happy. And I'll never forget what you have done for my family. I cannot forget, me and my son. Thank you so much.
Okay, mimi nimeshukuru.
Daktari, I only have one request from you, if it's possible. You know the way you opened my eyes so that I can see the things that I was doing with my mother was very wrong. I don't know if it's possible. If you can just make my father to come back to his senses, because I know he's not in his right senses, but I need my father back, the original father that he had before that woman came into her life, to his life. Is it possible?
Okay. Kijana usijali. Kwa hilo mimi nitawafanyia.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi niko na uwezo wa kumtengeneza, lakini kuna mambo ambayo yamejificha. Tunataka tufanye nini?
ionekane.
Mm-hmm.
Finally atakuja kutengeneza baba yako na atarudi sawa. Yeye mwenyewe atakumbuka haya mambo ambayo alikuwa anafanya sio mambo mema. Alikuwa anafanya kinyume na maadili ambayo walikuwa wameangana na mama yako hapa. So kila kitu itakuwa sawa.
Thank you so much, Daktari. I think now we can.
So I think you have something to unaweza ongezea ama unaweza comments.
So my question is ni hii tu, daktari. So vitu yenye babake alikuwa anafanya unwillingly ama ilikuwa kitu anafanya akijijua vizuri?
Hiyo kitu niliweza kuongea hapo wakati tulikuwa kwa ofisi.
Okay, daktari, I remember, but unajua ni ile mama alikuwa anasema alikuwa anamtesa and all of that. So akimtesa by then alikuwa bado in his normal senses ama?
Mkikumbuka Christine hapa, sio mwanadada ambaye alikuja kwa hii familia akiwa na usuri.
Okay.
So kuna vitu ambazo aliweza kufanyia papa na yeye. So zile vitu ambazo papa alikuwa anafanya, hakuwa anafanya akiwa na zile senses zake ambazo mama alikuwa aliweza kumwacha hapa.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Na sikuwa nataka kuongea hiyo kitu sasa hivi, lakini kwa sababu ambazo mmeniuliza na kijana anakumbuka vile niliweza kuongea, so baba hakuwa ile senses yake ya kawaida. Kuna vitu ambazo yule msichana, yule mwanadada aliweza kumfanyia ndiposa aweze kupata haya mahali. Hizi projects ambazo mama alikuwa amefungua, zile nyumba ambazo alikuwa ameweza kujenga, zile magari ambazo alikuwa amenunua. Si unaona sasa zilipitia kwa majina ya nani?
Ya Christine.
Ya yule mwanamke.
Okay.
So kila kitu nitakuja kutengeneza, na hii ufahamu ya huu papa mtakuja kuijua vizuri.
Okay.
So kwa sasa hivi jua baba alifanya vitu, alikuwa anafanya hizi vitu bila yeye kujua. Hata sasa hivi baba yeye anajaribu, sense zake zinajaribu kurudi, lakini sio zile zimerudi kama zako, na baba sasa hajaweza kutolewa zile vitu ambazo aliweza kuwekewa.
Okay.
So nitakuja kutengeneza baba.
Mm-hmm.
Mama yeye hiyo sitaki niambie mama ati nimemtengeneza sasa rudiana. Yeye mwenyewe ndiye atakuja kuamua.
Okay.
Na yeye mwenyewe akiona ni sawa, wakae na mwanamume wake na mtoto wake, ni yeye. Ni wewe mwenyewe.
I can't. Don't even go there. Finish that chapter. Close that chapter.
Kama nimekosa na nimeongea mbaya kwa hilo.
Sorry, Daktari. I closed that chapter many years ago, so don't go there. Yes.
Okay. Msichana.
Thank you so much, Daktari.
Msichana wangu.
Yeah, daktari.
Unajua sasa tunaweza hawaja mama kwa nyumba na kijana wake. Sisi tukiweza kuondoka ili tutapatana na nyinyi siku nyingine.
Thank you.
Tutawaita vile tutaenda na hizo process za kufanya doki. Kuna vitu ambazo amewajia hizo ATM, tunaweza hata enda kesho tunaweza kutoa zile pesa na wao nitawaleta.
Yes. Yes. Okay.
Na watasimamia hiyo mwenendo na kila kitu itakuwa sawa.
Thank you so much. I'll appreciate that. Yes.
So sisi tunataka tuwache mama.
So daktari, tukitoa hizo pesa lazima wakue ama I can also accompany her, we see if it works maybe.
Ni kitu nilikuwa nataka ni tukamba, na wanaweza tukamba.
Mm.
Sio lazima wakue.
So maybe for Madam Amina to believe like anaweza toa hizo pesa, maybe I can go with her, atry hata kama ni kutoa kidogo at least, I take a video kuonyesha like it is possible anaweza toa hiyo pesa.
Yeah. Tunaweza enda hata bila wao kuwa.
Okay.
Na Madam Amina unaweza toa pesa ambazo wewe mwenyewe ulikuwa unataka.
Okay. Mm. Okay.
Zinaweza toka na kila kitu.
Yeah, I wrote the pins, I'll just send them to you.
Sure. I'm going to transfer all the money in my dollar account. I have a dollar account here in Kenya. Yes. The one I used to send through him. So I'm going to get back all the money from the account and transfer in my dollar account.
Okay.
Yes.
Okay, Ami, wacha sisi tukaende.
Thank you so much.
Nyinyi mpakini hapa na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Thank you so much, Daktari.
Haya.
Thank you, God, for this house. Thank you so much. Thank God.
So hii ni nyumba yako, wewe paki nayo. Usiamuke mami. Kwanza wewe.
I just want to stretch myself.
Okay.
Oh, my God.
Msichana wangu, mimi nataka leo nizungumze na wewe kidogo.
Yeah, daktari. Yeah. So let me wear my shoes.
We finally have our house back.
Finally.
Sasa mimi acha nivae hizi viatu.
Is our house and everything we want. Ay, this is our house.
Thank you so much. Thank you, God.
Okay.
Finally.
Msichana wangu, leo kazi itakuwa rahisi.
Yeah, daktari. Yeah, sure.
Na tumeng'ang'ana nayo, Mungu ametusaidia tumeng'ang'ana, lakini tumeweza kuifaulu kuimaliza.
Yeah.
Nilikuwa na jambo moja ambalo nilikuwa nataka kuzungumza. Unajua leo hii nimekaa sana bila kuja hapa kuzungumza na wewe, nikimaliza simu. Watu wanafikiria kuwa hizo vitu ni za mchezo.
Yes, yeah, you take me.
Angalia vile mambo leo tumesumbuka.
Yeah.
Lakini na wewe kuna mtazamaji yuko huko kwa Ann na angalianga hizi video. Kitu ambacho mimi ningeweza kuambia, ingia kwa Angie B. Kuna namba ambayo ameweka hapo chini. Contact yeye, ataweza kupokea namba yangu na mimi nitaweza kukusaidia. Na kama usijali shida ambayo uko nayo ni shida gani, kuja kwangu, mimi nitakusaidia na kila kitu itakuwa sawa. Hata kama ni watu wametembea nyumbani, maisha yenu haiendi, unaona maisha yenu sasa hivi imefika kikomo, Mungu atawasaidia na kila kitu itakuwa sawa. Contact Angie B, atakupatia namba yangu na mimi nitaweza kukusaidia.
Yeah, so guys, you have seen how everything has gone, but Daktari finally has made things easier here. I appreciate him so much for helping Madam Amina. I'm so happy, I'm so glad in my heart because he has been helping many souls, including me. I really, really appreciate him so much. So we'll continue following up on the story of Amina. We're going to ensure that he gets justice, fully justice, and everything goes well. So for now, guys, I don't have a lot to tell you, but kindly remember to subscribe there, ensure that you reach 100K subscribers so that I can be bringing you more and more beautiful and amazing videos. Bye bye for now.